Yes, karibu tena kipindi B, The Code We Live By. Kwa kuwa tumeshazungumzia utashi ni nini, naomba sasa hivi tuzungumzie kitu kimoja kinaitwa utashi kwa uhusiano na upendo, yaani utashi na upendo. Kuna tuseme school of thought kwa Kiswahili wanasema kama kundi fulani la wanazuoni wanafikiri kwamba vitu vyenye uwezo wa kuwa na utashi tu ndo vyenye uwezo wa kupenda, yaani ambacho only willing creatures can love. So naomba leo nilifafanue ili kwamba limekaaje kaaje. Kwa kipindi kilichopita tulivyozungumzia utashi, tulisema uwezo wa kufanya maamuzi wewe kama wewe, kulingana na unachokijua wewe, unachokiona ni chema wewe. Hiyo inaitwa will, yani willpower, uwezo wa kufanya maamuzi. Lakini unapokuwa na uwezo wa kufanya maamuzi na ukaamua kwamba maamuzi yangu yaendane na maamuzi ya kiumbe mwingine, yani matakwa yangu yaendane na matakwa ya mtu mwingine, basi ule unakuwa ni upendo. Yaani kwa kutumia utashi wako umeamua kutumia uwezo wako kufanya uamuzi wa kufanyia kazi matakwa ya mtu mwingine. Sawa? Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo upendo unawezekana tu kwa wale viumbe ambao wana utashi. Tofauti na hivyo, viumbe wengine wote wanaelewa kitu kimoja kinaitwa uwezo, uwezo tu kama uwezo, yani power. Kwa viumbe kile chenye nguvu, I mean kwa wanyama, kile chenye nguvu ndicho chenye uwezo wa kufanya uamuzi wowote ule kwa vile ambavyo havina. Lakini vile ambavyo havina, kama vitafanya kutokana na kuogopa nguvu ya yule kiumbe mkubwa, basi vinafanya kwa uoga. Ila kama vitakaa vyenyewe na kuamua kwamba nifanye kutokana na yani uwezo wangu na utashi wangu na utumia kufanyia kazi matakwa ya yule kwa mimi mwenyewe kupenda, basi ule unakuwa ni upendo. Nikitaka kupata mfano ambao ni wa moja kwa moja, labda nitumie Mungu na sisi. Mungu ana uwezo wote, ana nguvu zote na ana utashi wote, anaweza akafanya chochote. Lakini ameamua kutusikiliza sisi, yani kutuachia sisi pia uwezo wa kuamua tufanye anachokitaka yeye au asichokitaka yeye. Ule ni upendo. Na ndio maana unakuta mwingine ana uwezo wa kufanya kitu kibaya, ana uwezo wa kufanya kitu kizuri, vyote ni maamuzi yake. Na ili uweze kuamua kulingana na matakwa ya kile kitu kingine, basi inabidi uwe umekiamini, yani umeamini kwamba ana lengo zuri na mimi, kwa hata ninapofanya kitu chake basi ni kitu chema kwetu wote. Kwa mfano mimi naamini kwamba Mungu ana lengo zuri na sisi, kwa hiyo hata kama nafanya matakwa yake, basi najua kwamba nafanya kitu chema kwangu na kwake pia. Kwa hiyo only willing creatures can love. Ni viumbe wenye utashi pekee ndio wenye uwezo wa kupenda. Lakini wasiokuwa na utashi wanaelewa lugha moja tu, power. Yaani kwamba nafanya kwa sababu naogopa linaweza likanikuta lolote nisipofanya hivyo. Hata nyumbani, labda kama we ni mzazi uko na familia, labda baba na watoto, anaweza akawa katika hali fulani ambayo haruhusu mawazo tofauti kwa wale wengine, wanafanya kile tu anachokitaka yeye. Basi yule tunasema ana uwezo na anatumia uwezo wake namna hiyo. Hawa wengine wanaitikia kwa sababu ya uoga. Lakini kama wana uhuru fulani, wana uwezo wa kufanya chochote, lakini wakachagua wao wenyewe kufanya ambacho kitamfurahisha baba yao, basi tunasema hawa watu wana upendo naye, naye pia ana upendo na wao, ndo maana amewaruhusu kufanya chochote. Kwa jinsi hata tunavyowalea watoto wetu, unaweza ukawa unamfundisha katika hali ambayo hawezi akaja kupenda tena, au ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa mfano, sasa hivi kuna wimbi labda la mtu anasema kila kitu pesa, kila kitu pesa. Oh, unataka mkeo afanye nini? Tafuta hela. Unataka sijui uwe mwanasiasa? Tafuta hela. Hiyo ni matokeo ya watu kuwa wanajua lugha moja tu, kwamba uwezo, kwamba mwenye hela nyingi ndo ana uwezo na ndio anaamrisha watu wengine wanafanya, hata kama hawapendi. Lakini sasa kuna shida kwenye hatua kama hiyo, kwa sababu uwezo ni kitu kinachohusiana, relative. Kama mimi nina uwezo wa 5 na wewe una uwezo wa 5, mimi na wewe kati yetu uwezo ni 0. Mimi sina uwezo juu yako wala wewe huna uwezo juu yangu. Ili mimi nifanye matakwa yako, labda nipende, nikupende, ndio utaweza kufanya cha kwako. Ili wewe ufanye cha kwangu, labda upende, ndio hapo itawezekana tuka interact. Lakini tukitegemea tu uwezo, labda mmoja awe 10, mwingine awe 5. Kwa hiyo wa 10 ana uwezo wa 5, huyu ana 0. Kwa hiyo hii ya kutegemea power inaleta shida moja, kwa sababu kila wakati itabidi uwe unapanda zaidi. Utakuta mtu anatafuta, anatafuta zaidi, amepata hela, anatafuta hela zaidi, anatafuta hata kuja kumaliza. Kwa sababu ili matakwa yako kweli yafanyike, unahitaji uwezo mkubwa ili yafanyike. Ila kama ukiweza kuibadili hiyo na wale watu wakaweza kufanya kile kitu kwa sababu wamekuamini wewe na wanajua hicho ambacho nakisema ni kizuri, yani wamepata trust, basi utaweza kufanikisha. Kwa hiyo utashi nikiulinganisha na upendo, naona ni vitu ambavyo ni lazima viwepo ili viwepo vyote. Tofauti na hivyo, tukitumia uwezo inabidi tutegemee uoga kuweza mambo yaweze kutendeka. Kwa hiyo ili utashi ufanye kwa kupenda ni lazima uamini, kuwe na trust na yule mwenye uwezo na yule ambaye hana uwezo, waaminiane. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda hili swala linapelekea wale watu ambao wanasema kwamba hakuna Mungu, ni kwa sababu haamini, hamuamini, yani kama anaweza akafanya kitu chema kwake. Na nikazie kidogo kwenye imani inakujaje. Imani kweli nayo pia ni sifa ya viumbe ambao wana akili zaidi, wana uwezo wa kuimagine. Yaani kwa mfano mimi nimekaa na wewe katika kipindi chote, mambo yote yanayofanyika naona unafanya ambayo ni mema kwangu, mema kwako, haujaniharibia chochote. Kwa hiyo nakuamini, naona kwamba wewe tunaweza tukakaa zaidi, kwa sababu kwa vyote ninavyovijua, vyote ninavyoviimagine kwa huko mbele, sioni namna ambayo utakuja kunidhuru. Kwa hiyo nakuamini naamua nakupenda. Ndio maana uchumba ni muhimu sana kabla ya ndoa. Unamwamini mtu kwanza, unaangalia yote unayoyajua, unafanya maamuzi kwamba kutokana na ninavyokujua mpaka sasa hivi, basi nimeamua kukuamini, nitakuwa wako. Hapo upendo unawezekana. Lakini tofauti na hivyo, labda tutatumia uwezo kwamba kutokana na jinsi una uwezo namna hii, na mimi kwa kweli ili niishi vizuri itabidi ni kufuate wewe. Basi hapo ndo tunaanza kutumia vitu kama tafuta hela, sijui nini. Lakini imagine sasa kwa mfano kwenye familia ambayo mama amesoma, baba amesoma, wote wana uwezo wa kutafuta hela. Unadhani kuna namna gani power inaweza ikafanya kazi hapo? Haiwezekani. Itabidi tu kila mmoja aweze kumwamini mwingine na kufanya matakwa ya mwingine kwa kupenda, sio kwa kuogopa, ili mambo yaende. Kwa hiyo upendo unawezekana kwa viumbe wenye utashi. Viumbe wenye utashi wamefundishwa kuwa na imani na kujiamini na kuamini wengine. Kwa hiyo la kufanyia kazi, kama una familia, kama una ndugu, jaribu kujenga imani, alafu baada ya hapo ndo utapata upendo.